Wamelemewa, sijui wamefungwa na nini, lakini sisi ambao tumeweza kufika kutoka Nairobi ndiye atakayetunenea. Sijui imekuwaje, kwa sababu nilidhania wamepanga na mama, kwa sababu sisi hupenda kupea mgeni nafasi. Hamkupanga chochote. Basi ilikuwa tunafikiria ni yeye atatuhubiria, lakini kwa sababu muda umeenda na ametupa neno, tumebadilishiwa majina kama vile Ibrahimu alibadilishiwa, na hiyo ni neno mzuri. Niko na neno ambalo ni kama continue, ni kama kuendelea na neno ambalo tulisoma Jumapili. Mnajua siku hizi ni siku za mwisho, na nikawahubiria ya kwamba Bwana Yesu alienda kutuandalia makao. Haya makao yakisha malizika, inatulazimu ama inatulazimisha sisi tukae tayari kumngojea Bwana. Haleluya. Na haijalishi kama wewe ni mtoto ama wewe ni kijana, wewe ni mzee kama shosho, ama wewe ni wa rika gani, maana atakuja kuwachukua wote ambao wanamngojea. Haleluya. Mimi nasemaga watoto wasiseme ati watoto ati hawajui Mungu. Mnajua Mungu, si mnajua Mungu? Si mnajua kuomba? Yes, mnajua kuomba. Unamwambia Mungu nikumbuke. Saidia mama apate nguvu ya kunitafutia chakula. Hata wewe unatakikana ukue tayari. Na usifikirie sisi hatukuwa watoto. Tulikuwa watoto wa Sunday school, tulikuwa tunaenda kanisa, hatukutangatanga, tulikaa chini tukasikia neno. Kwa nini? Kwa sababu tuna masikio. Ama nyinyi hamna masikio? Masikio yako inasikia? Wewe, masikio yako inasikia? Kwa hiyo unasikia neno. Neno linasema nini? Ukae? Ukae? Kwa nini hamsemi? Ukae? Hata Queen anacheza cheza sana hapa. Ukae? Sikia. Queen. Ukae? Sema tayari. Ukae tayari. Kwa hivyo tusikilize neno. Nisome neno katika kitabu cha Mitume. Mitume moja, first, the Act of Apostle first chapter. Na mstari wake wa 9. Neno linasema hivi: akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Haleluya. Haya ni maneno ambayo yananichangamsha moyoni mwangu, yananitia nguvu, maana yaliandikwa na mtu ambaye ni shahidi wa mambo haya, maana alikuweko. Akasema Yesu alipokuwa akipaa kwenda juu mbinguni, wakati wake ulipofika, alipuruka, akaruka juu, akaenda mbinguni. Na watu walimuona akifanya nini? Akipaa, akienda zake. Na alipoinuliwa na wingu, walipokuwa wakikaza macho yao kuangalia mbinguni, maana hata kama ni wewe ungekuwa hapo, si ungeangalia? Mtu ambaye mnakaa saa hii nikipuruka niende mbinguni, saa hii nipite hapa, si mtataka nje kuniangalia? Na wakamuona akifanya nini? Akienda, akaenda mpaka akaishia, macho yakakosa nguvu, hawakumuona tena. Na walipokuwa tu wanakaza macho kuangalia, unajua mtu ameenda na humuoni, lazima utafanya nini? Wakainua mpaka mikono yao juu kuweka hivi ndio waweze kuona vizuri. Kumbe ameenda kabisa, ametoweka machoni mwao. Wanaume wawili, Biblia inasema Wakashuka kutoka mbinguni. Hawa walikuwa ni nani? Ni malaika wa Mungu, wakatumwa. Wakakuja wanawakuta tu bado wanaangalia. Na ujue kuenda na kufika ndio wale nao wafike, iliwachukua madakika. Hatujaelezwa masaa mangapi, lakini walikuwa wanakaza macho yao kuelekeza wapi? Mbinguni, wakimtazamia Yesu. Wanaume hawa wawili wakaleta ujumbe ambao ninahubiri asubuhi ya leo, ya kwamba ni nini mnatazamia huko? Huyo ambaye ametoweka kutoka machoni mwenu ameenda mbinguni na atakuja kwa jinsi hiyo hiyo. Haleluya! Vile walivyomuona akienda ndivyo tutakavyomuona akishuka. Pengine utaniuliza, na kama atakuja usiku na nitakuwa nimelala? Si watu wote wanalala usiku. Ni watu wote wanalala usiku. Tembea utakuta watu tu wako huko nje wanatembea. Enda Nairobi, enda hata Naivasha town, hata hapa utakuta mawatchmen wako, walinzi wako, watu wengi tu wanatembea, wengine na magari wanaelekea. Na kwa sababu atakuja na sauti kuu ya parapanda, si lazima mtu atasimamisha gari yake. Kama umesikia parapanda, parapanda ambayo itasikiwa na watu ambao wamelala makaburini, wamechimbiwa futi 6 chini na watasikia, itakuwa parapanda kidogo. Kwa hivyo watu wote watasikia sauti, watasimama kuangalia. Na wanapoangalia watamuona Yesu anafanya nini? Anakuja, lakini hatakuja vile alivyoenda. Atakuja na farasi mweupe amemkalia. Haleluya. Na atakuwa na jeshi kubwa la malaika wakishuka kutoka mbinguni. Na hapo ndipo sisi kama tutakuwa hai tutabadilishwa, tutaruka juu, tutafanana naye. Wale ambao wamekufa hatutawapita, maana watafanya nini? Watafufuliwa wa kwanza. Haleluya. Kwa hivyo neno hili linakuguza wewe kwa sababu linataka wewe ukae tayari. Haleluya. Neno linasema nini? Wanaume wale ambao walikuja na nguo nyeupe wakawauliza, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda ghorofani ilipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo, wote ambao ni wanafunzi wa Yesu wametajwa hapa. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Miriamu mama yake Yesu na ndugu zake. Walikuwa watu wengi. Wakati Yesu alienda zake mbinguni na ujumbe ukaletwa ya kwamba ameenda. Kwa hivyo walirudi Yerusalemu kutoka Judea. Biblia inasema ya kwamba ni mwendo wa Sabato. Mwendo wa Sabato ni kusema watu hawaendi mbali, hawakuenda kilomita 1. Walikuwa wanaenda karibu, kwa sababu haungekuwa uchoke siku ya Sabato. Kwa hivyo walienda mwendo mfupi. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wote wanafunzi 11 isipokuwa Judas Iskariote, maana alikuwa amejiua. Na wanawake wengi walikuwa pamoja nao mpaka mama ya nani? Ya Yesu. Wakarudi Yerusalemu, wakaingia orofani. Kufanya nini? Kukesha wakimngoja Yesu. Walifikiria atarudi the next day. Hata watu wengine wanasema ati aliinua vidole viwili akasema I'm coming the next day. Hakusema hivyo, labda ni vidole yake iliinuliwa juu juu. Maana sasa si ni miaka maelfu na maelfu imepita. Watu wakasema ni 2000 ikapita. Sasa tuko 2020, 21 sasa. Kwa hivyo mbili mbili haikumaanisha atarudi siku mbili, wiki mbili, mwezi mbili, mwaka mbili, 200, maelfu imepita. Lakini tuko katika siku za mwisho, siku hizi tuko sasa. Haleluya. Unajua, wakati Yesu alipaa, from that day Biblia, yani hesabu ya kurudi kwake ilianza kuhesabiwa siku hiyo. Na wanafunzi walihubiri Yesu anakuja kama ako karibu, kama nini? Kama mlangoni. Wewe uliokoka, sijui uliokoka lini. Mimi nina miaka yangu, wewe una miaka yako. Kila mtu anahesabu tangu ulipookoka.
Wewe ulisema Yesu anakuja kesho, lakini hakukuja. Sijui mimi niko na ngapi sasa tangu niokoke, 20 na kitu, sijui 30. Lakini Yesu hajakuja. Na ninakumbuka kuna mzee mmoja alinihubiria. Siku hiyo alikuwa na miaka 50. Juzi nilisikia alifariki akiwa na miaka 80. Siku hiyo aliniambia, wewe unasema Yesu anakuja kama mlangoni. Hiyo maneno unasema niliyasikia nikiwa kakayuni kidogo. Nilikuwa kama kakijana haka, kakayuni kadogo. Kama miaka ngapi? Uko na miaka ngapi Yesu? 7, unajua miaka yako eh? Alisema alisikia Yesu anakuja akiwa na miaka 7. My father ako hapa, ako na 102. Tulisherehekea birthday yake, si mnakumbuka? Nilimuuliza Yesu bado anakuja, aliniambia bado yeye anamngoja Yesu. Hata sasa hii enda umuulize, unangoja Yesu? Yeye anangoja Yesu. Tarumbeta yake ikilia niende. Nikikufa nikufe nikiwa ndani yake. Bado anafanya nini? Anamngoja Yesu. Kwa nini wewe usimngoje Yesu? Watu wengi wanachoka safarini. Wanasema hii kidhomo hii tumehubiriwa miaka mingi, tuliambiwa Yesu anakuja, Yesu anakuja. Hakuja, kwani yeye anakuja lini? We are in the last days. Manabii wengi wametoa maneno, mengine ya uongo, mengine ya kweli. Na wewe huna haja ya kuzunguka. Wewe pima mambo yako vile unayaona ikikuja. Angalia vile dunia inaendelea. Kumekuja kitu kadogo tu kamestua dunia. Wengine wanasema ni uongo, wengine wanasema ni dawa inataka kuuzwa, wengine wanasema ni vaccine, sijui. Lakini si imetisha dunia yote. Yes. Wewe angalia tu, kaa macho. Be ready. Liwalo na liwe, weka tayari. Mambo yatatokea mengi. Hatujawahi ona shule zimekataa kufunguliwa kama mwaka uliopita. Hatujawahi ona mambo imebadilika. Siku hizi tunatembea na hata unaona yangu iko kwa mfuko. Ninaweka sababu niko mbali na nyinyi. Tukikaribiana nafunika uso wangu. Sanitizer iko hapa kila wakati. Kwa nini tunafanya hivyo? Maana dunia imebadilika. Kuna mambo mengi ambayo tunatarajia itakuja na imeandikwa katika Biblia. Some neno katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka Mtakatifu 21 na mstari wake wa 27. Neno linasema nini? Ama tuanze 24. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa watakapotimia. Hapa ni unabii na Yesu anasema maneno yatakayotokea siku hizi za mwisho. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Haleluya. Siku hiyo itakapokaribia, watu wote watajua, na ndio hizi tuko sasa. Lakini unajua Biblia inasema ya kwamba hamtaambiwa Yesu ndiye yule anakuja. Watu watakuwa wakikula na kukunywa na kulewa na kuendelea na kazi na kuendelea na masomo. Mambo itakuwa tu inaendelea kama kawaida dunia hii. Watu watakuwa wanakula lunch, watakula supper na watalala. Na wajenzi wataendelea kujenga manyumba. Hao mafundi wa mbao na wa mawe wataendelea. Hata sisi tutakuwa tunaendelea na duka yetu hapa. Na wewe utaendelea na kazi yako kule unafanya kazi. Hakuna jambo litakalobadilika. Lakini Biblia inasema zitakuja siku za kutisha ambazo watu wengi watashangaa kwa sababu ya mambo yale ambayo yatafanya nini? Yatatokea ulimwenguni. Maana Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota za mbinguni. Juzi tulienda, mimi sijawahi, hapa hakuna nyota nyingi. Nyota Huko tulikuwa tunaishi zamani. Sasa zamani juzi tulienda huko msituni, tukalala huko na Ruth. Na usiku nikatoka saa 8 ya usiku. Na nikajionea nyota za mbinguni. Kulikuwa kumeng'aa, hakukuwa na giza. So na hakuna stima huko. Ni msituni. So nikaanza kuona nyota hii inaruka pande, na nikakaa kama dakika 20 huko nje nikijitazamia. Lakini si hiyo tutaona, hapana. Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na ishara juu mbinguni. Tena watu watashangaa kwa sababu ya bahari kuu vile itakuwa ikiguruma na mgurumo mkubwa. Sijui kama nikutisha, nitawatisha nikisema ya kwamba kuna mambo yatafanyika duniani ambayo nyinyi hamjawahi kuona na imeanza kutokea. Si wanasema bahari zitashikana? Yeah? Hata hii tunashangaa, tunaenda tunajiangalilia vile imekuja. Na mahotelini huko hakuna manyumba, nyumba zimefunikwa zote. Si watu wanaanza kushangaa? Lakini watu hawajali, wanaendelea kukula na kukunywa. Baringo
Bogor.
na Bogoria, hata ninataka niende huko nikaone iko karibu kushikana. Na it's not si ajabu usikie Mombasa, ile nini island ya Mombasa. Unajua Mombasa iko imezungukwa na maji, utasikia imefunikwa hiyo island ya Mombasa. Hata hapa kwetu tuko hatarini Naivasha. Si tulijionea tukiwa huko. Hapa ni nini?
Ni chini
Ni shimo. Hata wale waliita hapa Hell's Gate. Ni kama walipima hiyo, maana waliona moto. Unajua ule moto wa geothermal uko hapa. Waliona hiyo moto na wakaona hiyo moshi inashuka, wakajua hapa ni Hell's Gate. Wewe kuja tu utembee uende huko, utaona hii Mount Longonot iko pale chini, maana tuko juu sana. Kwa hivyo hapa tunaweza funikwa na nini?
na moshi.
Tunaweza funikwa na maji ama tufunikwe na hii Mount Longonot. Kwa sababu haikuwa hapo hiyo milima, ni Mungu alisema ifanye nini? Ikuweko. Na akisema irudi vile ilikuwa, sitafunika hapa. Ama unafikiria hiyo mlima utaenda wapi? Na ni kilima kikubwa kimetoka hapa mpaka Naivasha. Mambo yatatokea ya kutisha siku hizo za mwisho. Na watu watakuwa tu wakikula na kukunywa. Wale watu wakifunikwa wanaletewa msaada, wale wamebaki, Red Cross wanakuja na wanatusaidia na ni sawa. Lakini siku ya Bwana bado itakuja. Biblia inasema kesheni, maana hamjui wakati atakaokuja. Nataka kusema nini? Nataka kusema mambo ya kutisha itakuja. Baada ya kuona mambo haya yote yametokea, 27 inasema nini? Hapo ndipo mtakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Haleluya. Wakati tutakapoona mambo hayo yanafanya nini? Yanatokea, tuchangamke ndani ya roho zetu, maana ukombozi wetu unafanya nini? Unakaribia. Haleluya. Kwa hivyo ni nafasi yako dada yangu, ndugu yangu, wewe mtoto, kukaa tayari kwa sababu ya siku ya Bwana. Maana wakati usiojua na wakati usiofikiria, Biblia inasema ya kwamba wakati watu wanaona kuna amani, ndio uharibifu wa wengi utatokea na wengi watanaswa kama mtego. Siku ya Lutu ndivyo kutakavyokuwa. Siku ya Nuhu ndivyo kutakavyokuwa. Kulikuwaje siku za Nuhu? Nuhu aliambiwa na Mungu, tafuta mbao, tengeneza nyumba, ukishaimaliza uweke lami, uitengeneze na milango yake iangalie wapi? Juu. Maana nitaangamiza dunia hii na maji. Nuhu akawaambia watu, njooni tujenge Mungu safina, tuone mahali pa kujificha. Watu wakamchekelea, maana alijenga hiyo nyumba miaka 100, 100 na ngapi?
40.
Alijenga miaka 100. Ni 120 ama
40.
ni 100? Alijenga na siku 100, miaka 100. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana. Watu walikuwa wamefanya nini? Wamechoka na yeye. Hii mzee naye kanatusumbua. Kama vile tu watu wamechoka na sisi tunapohubiri. Maana siku Miaka 100,000, ukiambia watu kujeni tujenge, kujeni tujenge. Watu walikuja mara ya kwanza, walikuja wengi na wakafanya foundation, lakini baada ya kuendelea wakachoka. Hata wengine wakakuwa waking'oa nini vitu zao. Hiyo ndio ilifanya ichukue muda mrefu, lakini Nuhu aliendelea kuwa mwaminifu, akaitengeneza hiyo safina. Mungu akamwambia sasa, wakati umefika, ingia ndani ya safina wewe pamoja na mke wako na watoto wako na wanyama uingize wawili wawili, na wengine nasikia waliingia saba saba. Soma Biblia utasikia. Wakaingia wawili wawili. Mungu akakuja akafunga nini? Mlango wa Sabina, wa Sabina. Na mvua ikaanza kunyesha. Ikanyesha, ikanyesha. Hai, wakati inanyesha naitwa Sabina.
Safina.
Eh?
Safina.
Safina. Kwa Kiswahili. Safina. Sio Sabina. Sabina ni jina ya mtu. Ikaanza kuchunguliwa, ikachunguliwa. Mvua ikanyesha, watu wakacheka tu wakasema, ah, hii ni mvua tu ile ya kawaida. Mvua ikanyesha miaka ngapi? Ikanyesha siku 40 usiku na mchana.
Na mchana.
24 hours. Siku 40. Inalala ikinyesha usiku na mchana. Siku 40, mwezi mmoja na siku 10, dunia yote ilikuwa imefanya nini?
Imefunikwa na maji.
Imefunikwa na maji. Usicheze na Mungu. Watu wakamwambia, wewe Nuhu, wewe ni mjinga, huna akili. Sisi tumejenga magorofa kama hii. Ni mvua gani ulishaona imefika huko kwa magorofa? Kichwa yako ni mbaya. Wakamchekelea. Kama vile tunaambia nyinyi tumuokofu, nyinyi tujinga. Ah, acheni kutudanganya, wacha sisi tuendelee kula maisha. Wakaendelea kula maisha, lakini Nuhu hakuchanganyikiwa, hakufuata mambo yao, alikaa akikesha. Wakati mvua ilianza kunyesha, wakapanda magorofa. Kuna siku mvua ilinyesha hapa Naivasha. Tulikuwa na wageni pale Naivasha, na nilipokuwa nimewapeleka wakule lunch ndio waondoke. Hawakuweza kuondoka. Mvua ilinyesha pale, tulikuwa tumesimama kwa stage hapo ndio tuvuke barabara. Mvua ikakuwa mingi, tukashindwa kuvuka barabara. Tukapanda ka step kamoja, ikaendelea kunyesha, tukapanda ingine, ikaendelea kunyesha. Ai, tukaona tutapelekwa na maji. Tukapanda huko juu. Sasa hawa tuliwavukisha, tumeshikana hivi, wakaenda hivi hivi, wakafika stage. Tulipoenda huko juu, mtu mmoja akasema mimi siwezi shida hapa, nitaruka barabara. Akaruka, alipelekwa na maji. Tulimchukua mande akiwa maiti. Hiyo ilikuwa tu maji kidogo tu, iliua watu 6 siku hiyo. Ile ya Nuhu ilijaa, ikajaa, wakapanda milima, wakapanda wapi, wakapanda kwa miti, miti ikafikiwa. Wote wakafanya nini? Kama unasoma kama story, wote wakaangamia. Nuhu tu na mke wake na watoto wake na wanyama ndio waliweza kupona. Na Biblia imesema ya kwamba itakuwa the same. Walikuwa wanakula na kunywa na kuoa na kuolewa na kuendesha magari na kufanya biashara zao na kuendelea na mambo yao, lakini hawakumjua Mwenyezi Mungu, hawakukesha. Wewe unatakikana ukeshe. How do you kesha? Tusome katika kitabu cha Mathayo, neno langu la mwisho, Mathayo 24 na mstari wake wa 42. Neno linasema nini? Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa yule atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Haleluya. Kuna hatari moja ambayo Yesu alihatarisha watu, ambayo aliijua na alijua. Maana shetani alipoasi juu mbinguni alilaaniwa na akawekewa hukumu, na hukumu yake ikaisha, atatupwa katika jehanamu ya milele. Haleluya. Kwa hivyo Yesu kwa sababu alitoka mbinguni alijua shetani atafanya nini? Atafungwa na atashikwa na kuwekwa katika ziwa la moto uwakao usiku na mchana. Aliwatahadharisha watu akasema, heri mtumwa yule bwana wake atakapokuja mkute akifanya nini? Akiwa tayari, akiwalisha watu neno la Mungu. Kama vile ninavyowaambia, mkae chonjo kwa sababu siku ya Bwana inakaribia. Lakini yule mtumwa atasema, bwana wangu anakawia, tunaambia atakuja. Aanze kula na kunywa na kulewa na walevi na kuchanganyikana na watu wa ulimwengu huu. Basi siku hiyo itamjia kama mwizi. Na naye Biblia inasema atahesabiwa pamoja na nani? Na wanafiki na pamoja na shetani. Na fungu lake litakuwa ni kutupa katika jehanamu ambako utaishi milele na milele. Huu ndio wakati wako wa kujitayarisha. Huu ndio wakati wako wa kujiweka tayari. Na utajiweka tayari namna gani? Mimi husema hivi, ukitaka kukaa tayari na kumngojea Bwana, siku inaanza saa ngapi? Saa ngapi?
6 asubuhi.
Siku inaanza asubuhi saa 12. Na wewe uko na saa yako, uko na simu. Kesha saa 1 ya 6 mpaka saa 1. Unanisikia? Mpaka saa 1. Kutoka saa 1 mpaka saa inaenda aje? Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Ukikesha hiyo masaa yote utaendelea mpaka jioni. Hiyo ni masaa 10 na ngapi? Na mawili. Ukikesha hiyo masaa 12 tena utoboe ya usiku kuanzia saa 1, saa 2 mpaka asubuhi 6, umetoboa siku moja. Kama umetoboa siku moja, si utatoboa mbili? Na kama umetoboa mbili, si utatoboa wiki moja? Ukiwa unakesha.
Kesho.
Ukitoboa wiki moja, si utatoboa mwezi? Ukitoboa mwezi, si utatoboa mwaka? Na ukitoboa mwaka, utakaa tayari miaka yako yote ya maisha yako duniani hii. Na hata ukiwa mzee, ukiulizwa kama unamngojea Bwana, utasema bado namngojea Bwana wangu aje anichukue ili tuende tukapumzike naye. Akikukuta ukiwa kijana, bado uko tayari. Haleluya. Wangapi wako tayari kumngojea Bwana? Wangapi wamefurahia mafundisho haya? Pigia Bwana Yesu makofi. Tutasimama, sitahubiri tena, nimemaliza.